Sasa uwanja ni wako.
Bwana, ndugu zanguni, sasa hapa unajua kuna mambo unaweza kaa na link na watu hawajui yanakwendaje.
Mm. Yeah. Mm.
Wanayaona tu tayari tapakaa. Watu wengine wanaonekana tu wapo hapo hapo na zagazagana wakati wenzao hawapo hapa.
Yeah.
Lazima kidogo tufahamishane tatizo liko wapi na nini kinakwamisha mpaka mikakati inafikia watu kuona mambo kama haya.
Yeah.
Issue iko hivi, wakati chuma kinarejea katika nchi,
Sema siku hizi unaniuzi sana.
chuma kinatua katika nchi hii,
Mm.
ilisemekana kilikuwa kina matatizo, yani wenyewe wanasema injury, ambayo ilikuwa kidogo inamtatiza, hii imesemekana.
Ah, okay.
Lakini wakati ule watu walikuwa na hali mbaya, hamna jinsi, ilibidi arejee kuja kuokoa jahazi, lakini sio modern taarab.
Mm. Mm.
Kufika hapa chuma kweli. Sasa walivyomuona wakati anakuja hapa, mwenendo wake na ile hofu aliyopata kule, uongozi nao ukawa na mashaka, binadamu nao.
Yeah.
Na katika sifa ya viongozi wa nchi yetu sisi, wanaweza kukutengenezea tatizo afu wao ndo wakawa wakombozi.
Mm. Yeah.
Yaani anaweza kukutengenezea shida wewe kama una akili, waweza baadaye ukamwambia da, shukrani sana kaka kwa msaada wako. Kumbe yeye mwenyewe ndo atakutengenezea shida, afu baadaye anakupa solution ya kukusaidia shida yako.
Mm.
Wakawa na mashaka na kiwango na hali yake,
Mm.
wakaingia na mkataba wa miaka 2, lakini huo mkataba ukawa una kipengele, yani mwaka mmoja kwanza, afu wa pili huu tutakaa pia tuzungumzie.
Ndio. Mm. Oh.
Lakini umeandikwa miaka 2, ya kile kipengele kama mwaka huu wa pili tutakaa tufanyaje, tuzungumzie, kutokana na ile hali ambayo wanaiona ya nteteme nteteme oe hai, there's no doubt.
Teteme.
Na chuma nacho kina akili yake.
Eh.
Unajua ligi hii mimi ngoja nikachukue zangu tu nimalizie hizi miezi yao 6. Chuma kikarejea. Kirejea kimeutwanga na kupepeta.
Ndio.
Kimeutwanga na mashabiki wameona kwamba hiki chuma kimeutwanga na kupepeta.
Na kupepeta.
Huambii kitu.
Mm.
Sasa chuma kilipotua katika nchi hii kikaenda kuonana na management.
Mm.
Kufika pale management akamwambia mabegi yako wapi? Kama mabegi ya nini tena?
Mm.
Mimi nimekuja hapa unavyoona nimefuata karatasi, barua ya kuthibitisha kwamba mimi sio tena mchezaji wenu, nimepata ofa kutoka Saudi Arabia.
Mm.
Ehe, na hiyo timu ipo karibia na jangwa.
Mm.
Nikikuuliza Jojob, nitajie timu ambazo zinaishi karibia na majangwa zipo ngapi duniani?
Sasa kuna Al Ittihad. Kule ndio saizi ushindani na lakini Ittihad saizi wametulia.
Kuna yeye kasema kapata timu kutoka Saudi Arabia. Ila hofu ya viongozi kusikia hiyo timu inaishi jangwani. Hadi Saudi lakini jangwani. Kuna yeye wakaitana pembeni. Hivi timu ngapi duniani zipo jangwani? Hapana. Akamwambia hapana. Kwanza wewe ndio ufanye barua wakati sisi ni mali yetu.
Eh.
Akamwambia hapana. Turudi kwenye kipengele kweli, lakini mimi mkumbukeni option kwamba mwaka mmoja wa pili huu tukae tudiscuss. Sasa mnaamuaje au bana?
Lakini sio kama imeandikwa miwili au?
Due make mbili hiyo. Italiano. Due mkataba. Lakini due yenyewe yenye kipengele cha huo wa pili huu wa pili huu lazima tukae tufanye discussion. Mwenyewe anakuambia
Kwa tuseme hivi, yani kwa usahihi ni kwamba alipewa mkataba mwaka mmoja na option ya kuongezewa wa pili.
Asa kwa nini?
discussion.
Asa kwa nini yule asitumie discussion, anatumia kuja kuomba nani?
Sasa yeye kibinadamu pia akaja akasemaje?
Mm.
Mfano imetokea ameamba.
Mm.
Msimu wangu ameyamba.
Ingekuwaje?
Thank you, singemkuta thank you.
Ingemkuta.
Maana hapo ndio nakwambia sisi viongozi wetu wana akili kwa makini, watakutengenezea tatizo.
Ndio.
Baadaye kama uko makini unaweza ukashukuru ama ukaona hana makosa.
Mm.
Mm.
Ina maana ningemkuta thank you, huna madai tena.
Ndio.
Wangekwambia muona hapa tulisemaje?
Hatukupi hela ya kuvunja mkataba.
Sasa na yeye kapiga pale pale kwenye mshono, pale pale kwenye mshono. Sio kama hataki, yani maana yake naye anataka maslahi yake. Unafahamu vizuri.
Mm.
Unajua na hapa ndio wachezaji wengi wanaposhindwa wa Kitanzania kupiga kwenye mshono.
Mm.
Ndio kuta maslahi yao hayapati yale yalikuwa mazuri.
Eh, ndio.
Mm.
Kagundua mimi wakati nyinyi mlikuwa na hofu na mimi na hali yangu ya afya na kiwango changu kwa wakati ule.
Yeah.
Lakini nimeperform kwa hali ya juu mpaka timu nimeibeba mimi Migongoni. Na mimi nisipopiga hapo kwenye mshono nitakula wapi?
Ndio.
Kwa hiyo anakazania kwa maslahi yake. Jamani, hata kama klabu ikiaccept sawa, it's okay, tukae tujizungumze maslahi yake yawe nini? Hapana. Wameshindwa. Nani asiyemtaka? Nani asiyempenda?
Nani?
Nani asiyemtaka?
Na chuma na unajua mzee wa Kudere, chuma kinajifua pale.
Kinaonyesha kwamba niko vizuri. Hapo sasa nakupa kuna watu wao kutoka Saudi Arabia wanaishi jangwani.
Palm Village pale, beach pale. Ndio.
Ushafahamu vizuri eh? Au watu kutoka Saudi wanaishi jangwani. Wao wamekaa pembeni, alafu wamemwambia menyana nao, wakishindwa kuna minya, kuna 200,000, kuna 200,000 dola hiyo.
Kuna minyama.
Na ndio maana hata nimemuuliza hapa semaji la CAF kwamba je, timu ikileta ofa mpo tayari kumwachia?
Dola hiyo.
Akisema huo ni utamaduni ambao upo duniani, kama ofa itaturidhisha tutamwachia, lakini mpaka hivi sasa hawajapokea ofa yoyote.
Nakwambiaje? Wasaudi kutoka jangwani, Wasaudi kutoka jangwani. Au Wasaudi wamesemaje? Wao wamemwambia mchezaji papatuka nao klabu yako. Wanaheshimu na klabu yako, papatuka nao klabu yako. Mkielewana mkamalizana it's okay. Ila kama hawawezi, kuna 200,000 iko pale
Dola
Iko
imekaa.
200,000.
we.
Yaani mwambie iko pale uite mbwa. Imekaa 200,000 namna hii. Inapumua 200,000 imekaa namna hii.
Kwa hiyo unataka kutuambia chama hakina mpango wa kwenda Uturuki?
Huyu naye bana, huyu bana huyu.
Wewe mbona kufika huko tena?
Hebu mzimie mic yake.
Mbona turudisha nyuma?
Tuendelee.
Issue iko hivi, Goma anaambia kikao ofisini. Sijui bato ile baina yake labda na anamjua Al-Habibi. Masaa 4 na hamalizi. Hilo bato.
Tulia Jobu wewe.
Bato masaa 4 amalizi. Yaani yeye nifahamuni vizuri. Hafanyi hivi labda kuwakomoa, nieleweni vizuri. Anafanya hivi kwa maslahi yake yeye mwenyewe ya maisha yake jamani. Wachezaji mwisho wa siku wakishamaliza wakishastaafu hapa tunaona wengine wanazuiliwa pale milangoni ukiwa huna kitu.
Lakini hapo inaonekana kama penalty ya mwisho.
Yes, of course. Penalty kwa lazima ujue kuitumia. Yeye analinda maslahi yake Sheikh. Na haki kulinda maslahi. Kumbukeni kuna mtu hapa kudai maslahi yake na watu wakafurahi. Kuna ubaya naye akidai maslahi tusifurahi? Kuna ubaya sisi tukifurahi?
Kuna shida gani?
Hamna shida, sisi tunafurahi. Muhimu kwamba tunataka football ishinde, ndio jambo la msingi muhimu. Football ishinde. Sasa sijajua huyu ataingilia nani? Wa Tanzania ama
Pitiaje?